Wapendwa, hii Januari tunapoingia maombi ya siku 21, pamoja na kwamba tunaungana na kanisa la TAG ngazi ya taifa, lakini na wewe tumia maombi ya siku 21 kama mwanzo wako katika jina la Yesu. Sema amina. Na uzuri tutakuwa tukikutana hapa kila siku jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 12. Tutakutana siku zote 21. Tutaomba, tathmini. Januari iwe ni muda wako wa kutathmini kila coin ilipoenda, kila shilingi ilipokata, kila ratiba. Kuna wengine ratiba zenu kwa mwaka mzima zimeishia kulala. Katika masaa 24 kwa siku mmelala masaa 16. Masaa 24. Kazi mmefanya masaa 8. Alafu unakuja, baba niweke mikono, Bwana nibariki. Utabarikiwa wapi wewe? Nitakuombea utabarikiwa usingizi. Katika masaa 24 kwa siku unalala masaa 16. Wakati unalala kuna mtu anasoma andiko, anainuka na ahadi ya Mungu. Kesho anakuja hapa anasema Mungu amenibariki. Unasema huyu bwana kabarikiwaje? Wakati umelala mwenzako amemtafuta Mungu, kainuka na maono. Mwenzako yuko mahali anajitambulisha kwamba mimi ninafanya, mimi ni fundi, mimi ni mshonaji, mimi naweza. Wewe una koroma. Mwaka 2026 tunasinzia kidogo, tunaamka zaidi katika jina la Yesu. Tunasinzia kidogo kupozesha mwili kama rejeta vile inavyowekewa maji, alafu tunaamka. Duka fungua saa 12 mpaka saa 4 usiku.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Walokole mambo kufungua duka saa 4. Unafanya nini nyumbani wewe? Saa 4 ndio huyo na kibegi chako kama unaenda kliniki. Unaenda kufungua duka saa 4. Mwenzako Kariakoo saa 12 kafunga biashara, ameenda kuagiza mzigo mwingine. Saa 12 wewe bado umelala. Kaamka saa 9. 12 kamaliza biashara. Na kaingiza milioni 200. Wewe unaamka saa 4, mwenzako anazungusha mzunguko wa pili wa milioni 200. Wewe ndo kwanza umepata shilingi 10. Alafu unasema tumebarikiwa sana. Chana na usingizi wewe katika jina la Yesu, sema amina.
Amen.
Wapendwa, mimi napenda kuchunga kanisa lililofanikiwa. Sio tumekaa hapa tunakunjana mauso, tunawaza.